Unaona kama umeshaanza kupona pona huko.
Hapa ni katika hospitali ya St. Joseph iliyopo Dumila, wilaya Kilosa, mkoani Morogoro, mahali ambapo anatibiwa mtoto mwenye umri wa miaka 3 aliyemwagiwa maji ya moto na mjomba wake akiwa nyumbani kwao.
Basi jamani,
Mara baada ya kupata kwa taarifa hii, timu ya Global TV tuliona ni vyema kufika hospitalini hapa kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa hospitali na mama aliyejitolea kuokoa maisha ya mtoto huyu. Anasema tukio limetokea muda mrefu, hii ni kutokana na vidonda vilishaanza kuoza. Ombi lake kwa serikali ni kufuatilia matukio kama haya, hii ni kutokana na kukithiri kwa matukio kama hayo katika wilaya ya Kilosa.
siku ya Jumapili ambayo ninaenda kumfuata huyu mtoto ndo alipotoroka mjomba, kwa sababu kwa maelezo niliyopewa mimi na
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Abdu Shaka amefika hospitalini hapa kwa ajili ya kumuona mtoto huyu na ametoa maelekezo ya serikali. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
kwa majina naitwa Caroline Dominic Makimu, ni mkazi wa kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa. Na mahali hapa nilipo niko kwenye hospitali ya St. Joseph iliyoko Dumila. Na lengo kuu la kufika katika hospitali hii ni kwa ajili ya kijana wetu, mtoto ambaye amepatwa na janga la kufanyiwa ukatili. Mtoto huyu ana umri wa miaka 3, nimemtoa katika kijiji cha Msowero, wilaya ya Kilosa, lakini ni ukatili upi aliofanyiwa huyu mtoto? Mtoto huyu mimi nilipigiwa simu ya kwenda kumchukua siku ya Jumapili, nimepigiwa simu na mtendaji wa kata ya Msowero, na mtendaji wa kata ya Msowero alivyonipigia simu akaniambia kuna mtoto mahali hapa amefanyiwa ukatili, na ukatili aliofanyiwa amechomwa moto makalioni na miguuni na walezi wake, na hali yake sio nzuri, hajapata matibabu. Basi mimi nikachukua jukumu la kumuuliza, je, umeongea na afisa ustawi wilaya? Akaniambia bado. Basi nikachukua jukumu la kumpigia afisa ustawi, lakini nilipompigia afisa ustawi na nikamtumia namba mtendaji naye akaongea naye, lakini baadaye afisa ustawi akaniambia, Madam Caro, naomba kamchukue huyo mtoto ili uweze kumsaidia apate matibabu, lakini tuangalie mambo mengine yanayoendelea, tujue ukatili umetokeaje. Basi mimi kwa sababu pia ni mlezi wa watoto, nina kituo kinacholea watoto yatima na kadhalika, ni mwenyekiti wa SUMAUJATA kata, nilichukua jukumu la moja kwa moja kwenda mpaka Msowero, nikamchukua mtoto kwa barua niliyopewa na afisa mtendaji. Baada ya kumchukua mtoto nikamuuliza mtendaji, mtoto huyu imekuwaje? Mtendaji akaniambia inawezekana tukapata taarifa kamili kutoka kwa mlezi. Nikaulizia mlezi yuko wapi, ambaye ni mjomba. Akaniambia mjomba wake amekimbia, hayupo. Lakini je, shangazi yake yuko wapi? Akaniambia shangazi yupo, anapatikana. Nikamwambia basi naomba unipatie shangazi. Akanipatia shangazi yake. Shangazi yake akaja pale ofisini, tukaanza naye mahojiano. Nikamuuliza shangazi, mtoto amekuwaje? Shangazi akaniambia mtoto huyu ameungua wakati yeye ameondoka, ameenda kuchuma mboga, na alivyoenda kuchuma mboga anarudi anamkuta mtoto ameloana. Lakini kugundua kama mtoto ameloana amegundua baada ya masaa 3 kupita. Na alivyouliza watoto wenzie, mbona mtoto ameloana, akaambia kwamba ameungua. Ndipo akachukua jukumu la kumvua nguo, na baada ya kumvua nguo akachukua tope akampaka, ambayo ndio huduma ya kwanza aliyomfanyia. Nikamwambia shangazi, unanidanganya, haiwezekani kwa kidonda hiki mtoto aungue alafu akae masaa 3, wewe kama mama usijue. Katika hali ya kumwambia shangazi hivyo, akaniambia niliipua viazi nikaweka chini, wao watoto walikuwa wamekunywa chai, sasa akanarudisha vikombe jikoni, ndo akaangukia kwenye vile viazi nilivyokuwa nimeweka chini. Basi nikamwambia maelezo yako umenipa, lakini hayaniridhishi. Hayaniridhishi kabisa, kwa sababu kwa kidonda hiki huwezi kuniambia kwamba usijue maumivu ya mtoto kwamba imetokana na nini. Basi kwa sababu mimi nilikuwa na shida ya kwenda kumsaidia mtoto, sikuwa na mambo mengi, nikamwambia mtendaji, naomba barua tukamsaidie mtoto, kwa sababu mtoto kidonda kilikuwa hakiko vizuri. Kilikuwa kinatoa harufu, lakini pia kilikuwa kinatoa na usaha, na alikuwa anaonyesha hata bado alikuwa na uvimbe uvimbe fulani. Na ile ilinipa picha kwamba mtoto hakupelekwa hospitali yoyote. Nikamuuliza, je, umempeleka mtoto hospitali yoyote kupata sindano ili kuua hizo bakteria, kwa sababu baada ya mtu kuungua kuna majeraha moja mbili tatu, lazima apate sindano. Akaniambia hajampeleka hospitali yoyote, alienda tu duka la madawa. Basi nikamchukua mtoto Nikaja naye moja kwa moja mpaka hospitali. Kufika hospitali nikawaeleza, wakaanza matibabu kwa mtoto, na hivi mpaka leo wameweza kumfanyia dressing kwa ajili ya kuendelea na matibabu, na naona dalili kwa kweli ni nzuri. Harufu ile iliyokuwepo kwa mtoto wetu hakuna, hata maumivu yaliokuwa makali, maana juzi sikulala, nilikesha naye usiku mzima. Mtoto akapunguza kabisa maumivu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi mpaka nafika pale nauliza mtoto ameungua lini, naambiwa ana wiki tangu ameungua. Mimi nimefika pale Jumapili jioni, si ndio? Mtoto naambiwa ameungua Jumatatu iliyopita. Kwa hiyo ina maana alikuwa ana karibu wiki nzima na matibabu yalikuwa sio fanisi. Kwa hiyo ina maana walivyomvalisha ile nguo akaa anakaa chini, yale madonda akaenda kagandamana kwenye nguo.
Sawa, wazazi sasa wa mtoto wako wapi?
Wazazi wa mtoto sijui kwa kweli, kwa sababu nimejaribu kumuuliza shangazi, mama mzazi wa mtoto yuko wapi? Ananiambia mama mzazi wa mtoto ni kichaa. Babake yuko wapi? Ananiambia babake sijui, kakimbia. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi hata mimi wazazi wa mtoto siwajui, hata nani mjomba wa mtoto simjui. Niliyobahatika kumuona ni huyo shangazi tu. Kwa kweli mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa, nikamuuliza kama kweli mtoto ni kitu cha bahati mbaya, kwa nini mtu akimbie na hajahusika? Yani hakuwa na dhamira mbaya, kwa nini akimbie? Lakini pia nazidi kutengeneza matukio. Wanajua mtoto wao niko naye hospitali na nimekabidhiwa mbele ya shangazi na mbele ya mtendaji. Kwa nini mtoto huyu asije kumuona kama kweli ana nia njema naye? Tangu nimeondoka juzi mpaka leo, hata simu, hata kuja Dumila na Msowero sio mbali. Ukimwangalia mtoto kwenye mgongo unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa akichapwa viboko. Nani alikuwa akiishi kwa kutendewa ukatili huo. Maana kuna alama kabisa zinaonyesha kwamba huyu mtoto amechapwa. Mimi nimejitoa, ninamlea. Je, nini kitakachojiri nyuma ya pazia? Hivyo ombi langu mimi ninaomba waziri mwenye dhamana ambaye ni Dorothy Gwajima, ninamuomba sana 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 sana, hata akiweza afike kwenye wilaya yetu ya Kilosa aweze kuyasikia haya, kwa sababu ni wilaya yenye scenario ya vitu kama hivi vingi sana. Kesi kama hizi za ukatili ni mkubwa mno, na hata zingine hazimfikii, na hata zingine hazitimii, yani hazitimii kwenye ile kufuatiliwa.
Nikutana na mtoto ambaye niliambiwa kwamba yawezekana alipata majeraha kutokana na kuungua moto, na nikamkagua nikakuta ana majeraha ambayo ni ya zamani kama siku 4-5 hivi zilizopita, na yale majeraha yanaonyesha kwamba chimbuko lake ni moto, lakini yakawa yameshapata mauozo uozo hivi, na hali ya mtoto kwa ujumla ilionekana kwamba iko na uchangamfu tu wa kawaida, isipokuwa tu maumivu yale madonda. Na ndipo tukaweza kuhojihoji kwamba ilitokeaje, na wale waliokuwa wamemleta wakasema hawafahamu kwa kina sana, lakini wanadhani kwamba atakuwa alifanywa ukatili. Sisi tukaendelea kumhudumia kama vile ambavyo inabidi kuhudumiwa kidaktari, na tukafanyia usafi na kupaka dawa na kumpa dawa za kinga asipate maambukizi kwenye sehemu nyingine ya mfumo wa mwili. Na mpaka leo hii nilivyompitia asubuhi tarehe 30 leo asubuhi, nimekuta mtoto anazidi kuchangamka na endelea vizuri, na tunatazamia atakuwa na hali nzuri kwa jinsi ambavyo anaendelea kupata matibabu.
Huyu mtoto kwa taarifa za awali ni kwamba familia yake, kwa maana mama yake mzazi, inasemekana iko Singida na amekuja eneo la Msowero, kata ya Msowero, kijiji cha Majambaa, kwa ajili ya kuendeleza ama kuendelea na maisha na shangazi yake pamoja na mjomba wake. Mama yake kwa taarifa za awali ni kwamba amepata maradhi ya akili, kwa hiyo familia ikaamua kumhamishia kwa shangazi yake pamoja na mjomba wake. Kwa hiyo bado hatujakuwa na uhakika kati ya tarehe 28 na kurudi nyuma, lakini taarifa zinaonyesha kwamba kitendo hichi kimefanyika siku 4 nyuma zilizopita, lakini jamii na baadhi ya watu walikuwa wakificha ficha bila ya kutoa taarifa katika vyombo vinavyohusika ama katika mamlaka zinazohusika. Na bahati mbaya sana baadhi ya watendaji wetu nao wamekuwa sehemu ya kuficha uovu huu. Kwa hiyo baada ya kubainika na wasamaria wema ama mama msamaria mwema kujitokeza kumsaidia mtoto huyu, kumchukua na kumleta kwenye kituo cha afya hapa ama kumleta hapa hospitalini, ndio hatua za kumpatia matibabu zimeanza. Niwashukuru sana madaktari ambao wamempokea wa hospitali hii ya Mtakatifu Joseph kwa namna ambavyo wamefanya kazi kubwa sana kusaidia kuokoa maisha ya mtoto huyo, sababu ukimwangalia tu unaona kama si jitihada za madaktari na uwezo wa Mwenyezi Mungu, yawezekana tungekuwa tunazungumzia mengine mengine kwa namna ambavyo ameathirika. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika kunusuru maisha ya mtoto huyu. Lakini wakati tukimpekua sasa hivi pamoja na wenzangu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ndio tumebaini mtoto huyu amepitia mambo magumu sana kwenye maisha yake, sababu tumebaini kuwa na mapitio ya kuchapwa bakora ambazo tayari zimeshawivia ndani ya mwili wake, na bakora ambazo zinaonyesha kwamba sio za leo, sio za jana, imekuwa kama ni kawaida. Lakini vile vile ameonekana kuwa na mafinyango ambayo amekuwa akifinywa ndani ya mwili wake. Ni mtoto wa miaka 3, lakini mapitio aliyoyapitia ni magumu, yani ni magumu sana, hata kuelezea mengine moyo unapata ugumu wa kuyasema. Nimeviagiza na nimevielekeza jeshi la polisi, na hili sasa sio la jeshi la polisi pekee, kwa sababu hili sasa ni janga. Kitendo alichofanywa mtoto huyu hili ni janga. Tunataka kukomesha vitendo hivi visitokee tena ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Lakini bahati nzuri, muda mfupi uliopita nilikuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, naye ameniambia kwamba tunataka kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza atafutwe popote mjomba wa mtoto huyu pamoja na shangazi wa mtoto huyu, popote walipo watafutwe na wahakikishe kwamba wanapatikana na wanafikishwa kwa vyombo vya sheria. Lakini mbili, mkurugenzi wa halmashauri nimeshamwagiza lazima tupate maelezo, wahojiwe mtendaji wa kata pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri kwa uzembe uliopelekea mtoto huyu kuchelewa kupata huduma. Haiwezekani mnakimbiliwa, mnapewa taarifa ya jambo kubwa kama hili, ninyi mnachukulia jambo hili ni jepesi jepesi tu. Kwa hiyo mtendaji wa kata, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, hawa wote nao ni sehemu ambayo nimeagiza watafutwe na wahojiwe na vyombo vinavyohusika, na kila aliyohusika, kuanzia aliyotenda tukio, kama kuna uzembe ambao umepita kwenye kuharakiza mtoto huyu kupata tiba na kupata matibabu, kila aliyehusika basi mkono wa sheria utamgusa kwa namna wahusika wake ulivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.